Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Lukamba amechukizwa sana na kitendo cha Mange Kimambi kumuanika Romy Jons.
Sawa?
Alafu anasema mke wa Romy Jons unisamee tu kwa kuonesha dunia dudu la mumeo, ila sasa Lukamba kanitibua. Mtu nilikuwa na wastahi hao Wasafi, leo anajitia eti nilitaka siri zao, basi ngoja niwaache uchi leo. Romy Jons kamlilia Lukamba, mwambie aache uchoko. Anasema kwamba mwambie aache uchoko. Picha za dudu ya Romy Jons zipo Mange Kimambi app wahini.
Yaani kwa kweli Mange Kimambi, picha za dudu la fulani liko sehemu fulani, nendeni mkaangalie. Utafikiri kwa maonyesho makumbusho, yani ni afu ni tu la ajabu, yani unajua dudu la mtu fulani liko sehemu fulani, maana yake hao watu walikuwa wanaitamani kuliona, afu ni kubwa la ajabu, watu wanakimbia kwenda kuliangalia, lipoje, limekakaje kwanza, lina umbo gani? Kwa hiyo maana yake watu wanaenda, lakini wakishafika pale, okay, kumbe ndio hivi, okay, tumeshakuona, tumeshaliona, basi tu acha turudi. Wanarudi zao, wanaendelea kuangalia umbea mwingine.
Kuangalia tena umbea.
Hatari.
Lukamba bwana akaja akasema, hapo sasa ndio unapoonesha udhaifu. We vita uwezi. Lukamba huyo anasema we vita uwezi, alafu wewe sio mwandishi wa habari, wewe ni mzushi na muongo.
Vita uwezi.
Wewe ukitumiwa tu kitu umeluka nacho, hujui ni kweli, hujui ni uongo. Tuliokuwa mjini huku tunakuchora tu, maana habari nyingine sijui unatoaga wapi. Kama wewe ni mwandishi, fata sheria basi tuone usomi unaojitiaga. Sasa msomi gani unadhalilisha watu? Unajiita mtetezi huku unaumiza wengine. Achana na Romy Jons, dili na mimi mshenzi wewe, na sikuogopi kituko wewe.
Dili na mimi kwa sababu hao wengine hawajakukosea. Romy Jons hajakukosea. Yani yote ambayo kuja kumwanika wa WCB hajakukosea. Mimi na wewe tumeingia kwenye battle, tupambane.
Sikuogopi kituko wewe, watakuogopa hao hao. Mimi na wewe mpaka mwisho leo.
Bumper to bumper.
Anasema na leo ndo utajua takataka wewe, utanijua leo. Demu gani wewe? Kwanza ndo maana umechagua kazi ya kibwege, huna akili wewe, wezi hata wazi hata kesho yako. Unajiona shujaa mwenyewe kuposti Romy Jons. Wewe wezi bato, ndo maana unakimbilia kwa watu wa karibu. Kwa hiyo lengo ni kae kimya uongee wewe tu. Unachekesha kweli, kinyago wewe. Alafu wewe sio dada wa taifa, wewe ni kituko cha taifa. Wenye akili wote wameshakudharau unaoyafanya kwamba wameshakudharau kwa unaoyafanya, na mwisho wako wewe ni mbaya sana. Jitafakari, unazeka wewe, uzee wako ndo umeamua kumalizia vibaya hivyo. Naona hadi familia yako inaona aibu kusema wewe ni ndugu yao. Utakufa vibaya sana. Muone ulivyo mbaya, takataka kabisa. Sasa Romy Jons kakukosea nini? Wewe si unajiamini? Dili na mimi. Kuna picha zangu mimi, toa kwamba kuna picha zangu mimi, toa, achana na Romy Jons. Kwanza hata viongozi wanaokusapoti na washangaa sana, sijui ndo wanaogopa kuchafuliwa. Haya, ongea yote basi, kubwa zima hovyo. Kuna viongozi wanamsapoti,
Basi ndio ile kuogopa, yani wanaogopa. Sina msemo wake hapo. Unaweza kuna viongozi ambao ile ambao tunasema kwamba sasa hiyo hata viongozi wetu ni watu na wenyewe wanakuwa na mambo yao ambao sio mazuri. Kwa hiyo
lakini labda kuna kiongozi kashasema Mange Kimambi kule naona app yake bwana kule kidogo.
nafanya vizuri sana hiyo.
You know?
Yuko vizuri, yule anaweka vitu wazi, kumbe kashaga kameshalipa hela kule, kameshaambia ndugu yangu
Na hili litakuwa ni funzo hata kwa sisi viongozi.
tuko makini. Kumbe kasha sasa, ndugu yangu usiniongee. Kwa sababu hapo ni yani Mange, yani hapo hii itamuingizia hela siku nyingi. Yani wasipotokea labda watu wakacheza nayo, labda akasema kwamba tumpotezee, atapata hela mno. Ndio maana hata Lukamba sio kwamba viongozi wanakuogopa nini, wanakusupport. Inaonekana kuna viongozi wanasema ni nzuri. Ila hapo mimi nimefuatilia, unajua mara ya kwanza kumbe kameshatoa hela. Usiniongee mimi vibaya. Mara ya kwanza nilikuwa najua anaongea vitu vya kijinga. Kumbe nikakuta kuna video moja ya sini mwalimu wa chuo yupo na binti amemweka wazi, maana ule ni uhalifu. Kumbe kanaogopa kazi ya kakaribu. Yuko vizuri mno yule dada anaweka vitu, yani ni kama enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaweka vitu wazi. Viongozi hao. Anaweka ukweli na uwazi. Mange yuko sahihi 100%. Kumbe huko akina Wema wanalia, nimeshachoka. Kina Wema akina nani, nimeshakuchoka wewe. Nafikia hapa yani Mange
Lakini kuna kiongozi kaza yuko vizuri.
yuko vizuri mno. Kwa sababu juzi nimekuta mle kuna taarifa ambayo mpaka mwenyewe nikasisimka. Kana kwa
Nikisema watu wana hii.
nagusia vitu ambavyo ni kuna watu wanakuwa wanapigwa kwenye majumba yao alafu hawasemi.
Alafu wasemi serikali haipati taarifa.
Haipati kule zipo. Yaani Kenya kanaongelea zile ambazo kidogo yani zina nguvu. Mange Kimambi ila yuko full package yani manake ana vitu vingi.
Sasa Lukamba anasema sijui anakuogopa.
Hao viongozi.
Pambana na mimi sasa.
Kama unakuogopa basi tucheze mimi na wewe. Kama viongozi wa serikali wanakutetemekea sana wewe binti wewe. Tucheze mimi na wewe mpaka tuone hii movie itaishia wapi. Kama unajikubali, kajitoa.
Kimambi anaweza kakopa msamaha tena.
Ile kutubu unaonaga ndio kazi. Yaani kusema kama yaishe. Labda aje na vitu vingine ambavyo Mange hatuvijui. Kwa mfano hata aje na hata na babu huyu wanamtaga babu tumuone. Kama kasema huyu jamaa kumbe anaonekana ananifuatilia sana. Kwa sababu Mange kuna taarifa ambazo anazificha. Kuna taarifa alisema kuna mmoja hapo alimjibu Lukamba kwamba hauna kitu kipya wewe zaidi ya picha zangu ambazo nishaziposti mwenyewe. Ukija na kitu kipya nitakukubali. Kwa maana yake kwa Lukamba kama atakuja na kitu ambacho Mange hajui kiposti sehemu yoyote, hata kana mkono mrefu kama mimi. Haka kuna hatari ya kuja kunichomoa papaya mno, kaniweka hata ndani haka. Mama hii picha kametoa wapi? Kwa anaanza atachanganyikiwa hapo. Lakini hizi ambazo anaposti Steve anasema kwamba Mange anasema kwamba hauna kitu kipya tofauti na kitu ambacho nimekiposti mwenyewe. Utaniambia nini wewe? Kaa kwa kutulia. Kubali si Mange anahisi hata usingizi haumo kalala, lakini mangamngamu anakuja kuamka muda sio mrefu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.